Vipenzi, mmeshindaje? Karibuni tena kwenye episodi yetu ya leo. Na leo katika watu ambao waliwahi jana, jamani, I mean watu walio comment jana, kwa sababu nachagua watu random people. Ni leo tumempata Sophie Kwamboka, huyu anaangalia kutoka Kenya. Tumempata Veronica Ligusa au Veronica Igusa, something like that, jina lake nimeshindwa kulinanilu vidogo. Huyu mwingine anaitwa Haika Tadei na wanne anaitwa Beatrice Daudi. Jamani, asanteni sana kwa kuangalia, asanteni sana kwa kuwahi, na washukuru sana vipenzi vyangu. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa episode nyingine. Karibu ukae, kama una snack, kama una kitu chako kidogo unataka kufanya, my friend, chukua, kaa, tulia, nikusimulie story. Jamani, hebu naombeni mniambie nyie kama mimi hapa nina makosa. Mtoto wa dada yangu ni mtundu, yani ni mtundu mpaka mtundu ni mtundu tena. Tena ni mtundu wa ukorofi. Sijui unanielewa vizuri. Na mama yake sio na babake wanaona anachokifanya ni wenyewe ni Junior, Junior stop that. Junior, Junior stop this. Na wanamuona kabisa anaharibu vitu, lakini wao wenyewe wako Junior stop. Iko hivi. Huwa tunakuaga like tuko karibu, sisi Wachaga mnajua, huwa tunakutanaga kawaida siku za Jumapili, siku za mara nyingi siku za tunachaguaga sehemu moja tunaenda kukutana kwa familia, tunaenda tunakula tunakunywa. Sasa bwana, shida inakujaga kwa Junior. My friend. Siku hiyo tupo kwa kaka yetu mkubwa. Tumeenda kaka yetu mkubwa, mke wake alikuwa kajifungua. Sasa unajua tulikuwa tumekaa hapo sebuleni, watoto wakawa wanacheza nje. Lakini sasa Junior hasikii kitu, mara anaenda nje, anarudi ndani, anarukaruka my friend. Mara tukasikia watu wanapiga kelele nje. Mama, mama njoo uone, mama njoo uone. Tukakurupuka na kumwambia tunaenda. Tell me why Junior alichukua chuma cha moto. Muda wote alikuwa yuko busy, hatujamuona. Kumbe yule kijana bwana, kuna jiko la mkaa ambalo lilikuwa limewekwa pale nje. Akawa anachukua chuma cha moto, anaenda anakitoboa kwenye tenki la maji. Tenki la lita 10,000. Akawa anatoboa tenki la maji, amehakikisha mpaka limetoboka, maji yanaanza kuvuja. Ndio watu wanaanza kupiga kelele, maji yanamwagika, maji yanamwagika. Tunatoka nje tunakuta tenki limetoboka. Alafu Junior yuko hapo hivi anacheka, mami, mami, I'm so smart, look what I did. Motherfucker. Look what smart witch smart where mbwa kitakataka wewe. My dear, nakwambia hivi, tulimwangalia huyo wifi, yani wifi alikuwa anaonekana yuko disappointed, ni vile tu alikuwa anamshona na ni vile tu alikuwa hataki kuonekana kwamba yani umeolewa kwenye hii familia ya kina Junior. Akawa amekaa kimya. My friend, mimi nilichoka. Alafu huyo mama Junior mwenyewe akawa anamwambia Junior, don't do that. That's very bad. Oh no, mami akaja na kuambia, kambeba juu juu na kuambia, anamsugua sugua kichogo eti anamwambia Junior, don't do that. Mimi nikamwangalia mtoto nikasema jamani, huyu sasa bwana. Hapo sasa tulikuwa nje wote tumetoka nje kuja kuangalia Junior katoboa naniliu la maji, katoboa tenki la maji. Mtoto kaachwa ndani. Watu wengi wakawa hapo nje, yani watu wote wakawa hapo nje wanaangalia Junior alichokifanya. Junior akawa ameondoka, watu hatujui. Mara tukasikia kilio mtoto ndani, we we we, kitoto kinalia kama kimedondoka. Kufika ndani tunamkuta Junior amembeba, anamburuza ile ndani, kamshika mguu mmoja, anamburuza kwenye kochi, yani anamburuza, anamburuza. Alafu naona sio alimpiga kofi, maana alikuwa yuko na shavu jekundu, katoto kadogo maskini, shavu limekuwa jekundu. Kufika na kuambia yule dada, huyo wifi mpaka akawa analia, ni machozi yamemtoka, anamwambia Junior please. Mamake Junior anamwambia Junior don't do that, that's just a baby. My friend, hapo kaka mtu hayupo, kaka yetu alikuwa hayupo hapo, alikuwa amesafiri kikazi. Kwa hiyo ni wifi tu alikuwa pale nyumbani. Nilimuona wifi, yani nilimuona wifi alikuwa very disappointed to be honest. Alikuwa analia. Kimoyomoni kawa nimepata hasira. Niliona wanawake wote pale tulikuwa tumepata hasira, tunachemka, lakini huyo mama Junior ndo kwanza kambeba anamshikashika kichwa anamwambia Junior that's very bad, don't do it. Na ndo ikaisha hivyo. Akaenda kukaa kwenye kiti anaanza kuuliza wifi, jamani hamna hata vinywaji jamani, sijui ni nini. Mimi nakwambia ningekutilia kinywaji, ningekutilia na sumu mbwa motherfucker. Basi bwana, siku ikawa imeisha, kila mtu akawa ameshakuwa disappointed, kikao kimeingiliwa na siafu, kila mtu akawa amefungasha virago vyake akaondoka. The next time tunakutana tena kwa dada yetu mwingine mkubwa. My friend, tukawa tumefika, watu wamepika, tumekula, tulivyomaliza, kwa sababu unajua nje kuna mti fulani hivi watu huwa tunapendaga kukaa nje kwa sababu ya upepo, tunakunywa mbege nini. Tukawa tumetoka nje, tukawa tumeenda kukaa nje. Watoto wakawa wanacheza upande wa pili wa nyumba. My friend, baadaye mtoto wa dada nakwambia akawa anapiga kelele, mami come and see, mami njoo uone, mami njoo uone. Ndio mama mtu kuinuka pale kwenda ndani kwenda kuangalia ni nini. My dear, Junior kavunja TV. Yeah, kavunja TV. Alafu wifi, eti wifi dada yetu kafika ndani akaanza kupiga kelele, jamani hiyo TV ni kubwa, ni zile TV ambazo ziko ukuta kwa ukuta my friend, ni kubwa hatari.
Dada akaanza kupiga kelele, "Mama Junior, njoo uone mtoto wako alichokifanya." Kufika ndani, Junior alikuwa kwanza, Junior alikuwa ndani peke yake. Huyo mtoto wa dada alioenda ndani kwa sababu alienda ndani sijui mwenyewe anaenda kufanya nini, lakini ndio hivyo, wengi walikuwa nje, lakini Junior akawa ametafuta upenyo wa kwenda kufanya vitu ambavyo anapendaga kufanya vya kuharibu vitu vya watu. Tunafika ndani, my friend, TV imevunjika. Yani ni kwamba alichukua chupa ya soda, I think ni chupa za soda ambazo walizokuwa wanakunywa, akaigonga ile TV. Kwa hiyo TV yani ni katikati pana shimo, alafu kumesambaa, yani zile ufa zimesambaa kwenye TV yote, my friend. Yani nakwambia dada alianza kulia. Akamuita Mama Junior, amekuja anambia, "Junior, that's very bad." Dada akaja akamwambia, "No wifi, I mambo that's very bad," na anambeba mtoto wake, anaanza kumsugua sugua kisogo, anaanza kumwambia that's very bad. Akamwambia mweke huyo mtoto chini. Nikwambie dada alienda akachukua fimbo, alimtandika, alafu akamwambia hivi, mbali na kumwadhibisha huyo mtoto wako, nataka hii TV inunuliwe. Mama Junior anakuambia, "No, no, how like hao ni watoto wanafanya vitu kama watoto wengine, kuna shida gani? Huyu si mtoto kama watoto wengine. Yaani unataka kuniambia unataka kumlipisha mtoto TV kwa sababu amefanya vitu ambavyo watoto wengine wanafanya?" Dada akamwambia, "Koma wewe, watoto wengine wanafanya wapi? Au watoto wengine wapo nje wanacheza, wamefanya hivyo vitu wapi? Walivyofanya saa ngapi? Au watoto wengine umeona wamefanya? Kwani wengine wasifanye? Ni mtoto wako tu kazi ya kuharibu vitu vya watu." My friend, wifi akambeba mtoto wake akaondoka, akajifanya amekasirika. Next time ikawa sasa ni zamu yangu ya kuja nyumbani kwangu. Hapo sasa kichwani nimeshakaa, nimeshajipanga. Nasema Mungu wangu, yani si hapo inabidi nijipange kwa sababu sasa huyu kivuruga anakuja nyumbani kwangu, maana nishamuona kaenda kwa watu, akienda kwa watu tu anaenda kuyavuruga, anaenda kufanya mambo ya ajabu ajabu. Nakwambia ndio ikawa zamu yangu, akaja, nakwambia tukapika tukamaliza, tukawa tumetoka nje kama kawaida. Yani kama watu wengi wanaendaga nyumbani kwa Wachaga, sisi wote tumejenga. Kwa hiyo yani kwa nje kuna kiwanja, kuna sehemu ya uwazi, tunakuwa tunaenda tunakaa hapo nje tunapiga story. My dear, tukawa tumetoka nje tunapiga story. Mimi nikamwambia dada wa kazi, muangalie huyu kivuruge huyu ni mkorofi huyu, naomba unisaidie tu kumwangalia ni asifanye chochote. Nakwambia kila anapoenda naombeni mumfuatilie. Sijui unanielewa vizuri. My friend, Junior akaenda ndani. Akaenda zake huko, dada akawa anamfuata, akawa anamfuata. Sijui hata alichoropoka vipi, akawa ametoka nje na glasi ya soda, akaenda akampa mtoto mmoja. Alafu Junior sikwambia anaharibugi vitu vya watu, yani anafanyaga mambo ya hatari hatari sehemu ambayo anaenda kwa watu ambao wanaishi pale. Tell me why yule Junior, hichi kitoto ni kishetani, sio kitoto cha kawaida. Junior alienda akachukua jiki, akatia kwenye glasi, akachanganya na soda, akaenda akampelekea mtoto wangu. Mtoto akawa anakunywa. Mtoto kanywa, mara akaanza kulia, tumbo linauma. Tumbo linauma, tumbo linamsokota, mtoto akaanza kukohoa, sijui kutapika damu, sijui nini. Ni jiki pamoja na sijui vitu gani vitu gani vya kusafisha chooni. Ameniambia jina huyu dada lakini nimesahau. Mtoto kaanza kutapika damu, anakuwa anatapika damu sio nyingi, lakini nikawa namuuliza umekunywa nini au umekula nini nini, mbona kimetokea? Akasema mama, mimi sijakunywa wala sijakula kitu, nimekunywa tu soda ya Junior. Nilivyosikia tu amekunywa soda ya Junior, nikajua tu kumekucha. Nilienda nilichukua fimbo nikasema mama Junior anakuja kwa, anasema hey, what is wrong Junior, umempa nini Junior? Akawa anacheka cheka, ah mama, it was just a joke. Nikasema kuma nina mimi nina fimbo nyuma ya watoto, nina fimbo kwa ajili ya kuwaadhibisha watoto. Mama Junior anakuja anasema eti don't do it, he's just a baby. Nikamwambia wewe unatulelea kidevo kidogo hichi, huyu sio mtoto, huyu ni shetani mbwa, ana kazi ya kuharibu tu vitu vya watu, amefika stage mpaka kuanga watoto vitu vya kufulia. My friend, nilienda nikachukua fimbo nilimtandika mpaka akaniambia nimeenda jikoni, nimeenda chooni, nikaenda kuchukua vile vitu vya kufanyia usafi, sijui vya kuulia wadudu, ndio nikaenda nikampa, nikamwekea kwenye juisi nikampelekea. Nilimtandika, nilimchapa mpaka akaenda mpaka akawa anamfuata mamake, hawezi kuongea jinsi alivyokuwa analia. Mama Junior akawa anaongea, nyinyi watu mna roho mbaya, mnanipigia mtoto. Mimi nyinyi mnajua uchungu wa watoto. Nikamwambia koma, nina watoto na najua uchungu wa watoto. Mtoto wako ni kidogo kidogo unachokilea kwa ajili ya kuumiza wenzake, unauliza kwamba watu wana uchungu wa watoto. Ikabidi tuite tena gari ambulance tumpeleke mtoto hospitali, na kikao kimeishia pale. Baada ya hapo mimi nika create group, nikaweka kwenye group, nikaandika jamani, nikasema nimeweka wote kwenye group. Nilichoamua kufanya sisi ni kama familia. Mimi nimeamua kwamba Junior, kama kuna kikao ambacho kama tutaamua tena kukaa, kama Junior atakuja kwenye kikao, sitokaa kwenye kikao cha mtu yoyote, sitakaa kwenye kikao. Wote wakaniunga mkono, wakasema hata mimi sitaki Junior nyumbani kwangu, hata mimi sitaki Junior nyumbani kwangu. Ndio hivyo wakawa wameambiwa hawakubaliki tena wala hawaalikwi tena nyumbani kwa watu. Sasa hivi ndio anapiga simu kwa mmoja mmoja, anatuma message kututukana, kutuambia oh, nyie ni wabaya, huyu Junior ni mtoto, sijui anafanya vitu vya kitoto, mna roho mbaya. My friend, ingekuwa nyie mngefanya nini? Hicho kijunior kishetani kidogo. Mimi naona ningekavunja mkono. Haki ya Mungu tena ningekavunja mkono. Sio kukatia patu, ningekavunja mkono kapelekwe na kenye hospitali. Uniambiaje kwamba mtoto sasa hivi ameshapata, yani mtoto wangu sasa hivi yuko hospitali, utumbo sio umekuanguka, ulikuwa unakaribia kukatika. Bills, kulipia bills hospitali mtu kalipa zaidi ya milioni 8. Afu kinaambiwa kimama Junior eti alikuwa ni mtoto tu alikuwa anacheza, mbona asinywe hiyo jiki mwenyewe? Mbona asinywe akaenda kumpa mtoto? Mbona asinywe mwenyewe kama hajui anachokifanya? Mbona asichukue kitu akajipiga yeye mwenyewe akajibamiza kama hajui anachokifanya na kwamba anafanya makusudi? My friend, bili zaidi ya milioni 8.
Nikampigia simu babake nikamwambia hii bili unalipa, na mamake nikawapigia simu nikamwambia hii bili unalipa. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo hapo walikuwa na kazi ya kununua TV, walikuwa na kazi ya kununua TV, walikuwa na kazi ya kufanya nini, na kazi ya kumlipia mtoto bili hospitali, na kweli walilipa. Wakawa wanatuona mbaya, wakawa wanatuambia ninyi mna roho mbaya, mtoto huwa anachezaga tu, basi next time tutamwangalia. Ndio nika create hilo group nikasema hakuna cha kumwangalia kwa sababu haruhusiwi tena kwenye vikao, haruhusiwi kuja. Utamwangalia nini?